Ya maisha yako hayafurahishi, hata kama wanacheka na wewe uko unanisikiliza, unaniangalia, lakini maisha yako ni maisha ya huzuni, maisha yako ni maisha ya manung'uniko, huyaishi vile Mungu anataka. Sio kwamba Mungu hasikii maombi yako, lakini mwanadamu hujaribu kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapokumbuka kwa bado sana, shetani anajua kabisa siku kupata fahamu na siku ya. Mbingu haifanyi kazi na mtu ambaye hana ufahamu. Narudia tena, mbingu haifanyi kazi na mtu ambaye hajaingia ufahamu. Ndio maana Biblia anasema neno la Mungu, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Kristo limebeba ufahamu na maarifa. Narudia tena, neno la Kristo ndani ya mtu limebeba ufahamu na maarifa. Maana yake maarifa na ufahamu ni ufunguo mojawapo au ufunguo wa kwanza wa kufungua mwanadamu na kuweka huru. Ndio maana sio mkaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru kweli tena. Maana kama hujui kweli huwezi kuwa huru, kama hujui kweli huwezi kuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini shetani analenga au kwa nini shetani anapambana na hatima zetu? Kwa nini shetani anapambana na ufahamu wetu? Jambo la kwanza jana nilisema nini? Kutuondoa nje ya kusudi la Mungu na kuvuruga hatima. Shetani anapopambana na ufahamu wa mwanadamu, analenga kukutoa nje ya kusudi la Mungu na kuvuruga hatima yako. Maana yake kuna kusudi la Mungu na hatima ndani yako, lakini adui anapokuja kuiba na kuchinja na kuharibu, lengo lake ni kukutoa kwenye kusudi. Mtu aliyetolewa kwenye kusudi ni kama mtu ambaye ametolewa kwenye nafasi. Kwa hiyo nikwambie, kama uelewi, kaulize mama ambaye ameolewa, amekaa kwenye familia yake vizuri, alafu akaona binti wa kazi, binti akaja amekaa mwezi mmoja amechukua ile ndoa. Nenda kazungumze na huyo mama, alafu sio maumivu ya kutolewa kwenye nafasi. Narudia tena, uko kwenye nafasi, alafu anakuja mtu anachukua anapokea popote nje. Pale unapochukulia mama uajiri wako, alafu unashangaa umemdondokea ndugu yako, au kama unielewa, ngoja nikueleze. Vita ya Sauli na Daudi ilikuwa ni nafasi. Nisikia kwamba nataka kuishi mambo ya mawili kuhusiana na nani? Na Daudi na Goliath. But I want to say vita vya mfalme Sauli na Daudi ambaye ni mchunga kondoo ilikuwa ni nafasi position. Sauli alikuwa kabisa Mungu amemwacha. Anajua kabisa ufalme unaenda kwa mtu ambaye hakustahili kwa namna ya kibinadamu kama tunavyotazama, lakini Mungu alijichagulia mtu akasema, huyu anafanya mapenzi yangu yote, nitamkalisha milele ya Baba. So Sauli alikuwa kabisa kuua Daudi kwa sababu alikuwa anajua Sauli anaweza kukalia nafasi ya ufalme. Kadhalika Shetani anajua nafasi aliyokuwa nayo mbinguni ambayo haikuwa ya mwanadamu, na mwanadamu yule ndiye aliyekuwa na position, analia vita iliyokuwa hapa duniani. Nina position na kwa sababu shetani alipewa maarifa na akili, anachokihitaji ni maarifa na akili ya wanadamu, ufahamu wa wanadamu. Ukitekwa, maisha yako yametekwa, ufahamu wako umetekwa, biashara yako imetekwa, ndoa yako imetekwa. Hakuna namna unaweza kuinuka kwa sababu huna kitu kinachokufanyika tena. Utanielewa kitu pointi ya pili. Jana ile imezungumzwa. Pointi ya pili, kunazo nafsi za mhusika au nafsi ya mhusika na kuiondoa kwenye utulivu na kuharibu. Andika shetani anapopambana na nafsi yako au jua kama lango la nafsi yako au kama lango la ufahamu wako, hatima ya mtu, analenga kunasa nafsi yako Na kuiondoa kwenye utiifu, kisha anayaharibu. Anaposema mnasa, hiyo ina tofauti na Yohana mbinguni. Manake lazima alike, ashike na kuharibu. Kwa hiyo shetani anapokuona na wewe wewe ambaye leo unalia unataka ambao unasema umri wangu umeenda, kwa nini kila siku na hela yangu yote inaishia kwenye malezi? Kwa nini kila siku mshahara wangu sifurahii? Kwa nini ndoa yangu sifurahii? Cha kwanza, shetani ananasa nafsi yako. Akinasa nafsi, kumbuka nafsi ni kitu gani? Haleluya, tuko pamoja. Anaponasa nafsi yako, anaiondoa kwenye utiifu. Hakuna kitu kibaya kama nafsi yenye mahangaiko au kutana na mtu ambaye nafsi yake inanung'unika kwa kunyimwa haki fulani. Hapa kuna laana nyingi ziko kwenye koo mbalimbali kwa sababu ya watu waliotendewa mambo wakanung'unika. Narudia tena, hivi watu alitendewa jambo fulani lenye hila, akaacha maneno ya manung'uniko. Kama wewe kifungo sana, unaongea kunyanyuka nafsi ya mtu inanung'unika tena, sikupewa uhalali wako. Pengine hakufanya ule mtambiko, kuna jambo amestahili ili apewe, hakupewa, amenung'unika. Wakati wanagawana urithi, kuna urithi ambao mtu fulani alipaswa kupewa, hakupewa, akaanza kunung'unika, akasema kwa sababu mmeninyima. Huko kweli hata kama leo au vijana wangu watakufa kwenye umri mdogo. Hiyo mimi nishaiona